Wapi Boke?
Natokea Mara.
Mara. Hapo uko muda gani Ushonge?
Kwa hivi sasa nina miaka 3 na miezi 4.
Uko hapa Bumbire.
Niko humu Bumbire humu.
Tatizo lako nini Boke?
Tatizo langu niliugua mguu kwa yani hali ya kutatanisha. Kwa baadaye nilianzia ka uvimbe kidogo kakatokezea viupele, ndani ya viupele kwa baadaye vikatumbuka, ngozi kaanza kujiachanisha pembeni.
Sehemu gani hiyo? Hebu nyanyua.
Kwa hapa hivi.
Okay.
Ulipoachania pembeni ngozi ikaenda hivi na huku ikaenda hivi, ikaanza kutoka maji, ngozi nyeupe nyeupe. Nikawa na ni kulala ndani, kujisaidia ndani na kukojoa ndani. Wifi yangu ndo akawa ananisaidia. Kwa baadaye muda kitambo nikaendelea kabisa, ukazidi ukazidi, nimemaliza mwezi na siku 5 kwa siku ya leo. Siku ambavyo nilikuwa jana, wifi akaniambia mchungaji Robert amekuja, natakiwa twende nikupeleke. Kwa kuja tumekuja na boti, lakini kwa hivi sasa maumivu niliyokuwa nayo kwa hivi sasa najisikia raha mstarehe, faraja sana, japokuwa bado nasikia kaistirafu kama vile ganzi ganzi kidogo kidogo na kakizunguzungu, lakini najisikia vizuri sana.
Jamani, huyu mtu ni wa kwenu hapa, wanapona hapa bure. Mguu ulikuwa unawaka moto, maumivu makali.
Yaani maumivu yalikuwa makali kiasi kwamba nilikuwa sisinzii na wala silali, na kula nilikuwa sili, na kutembea nilikuwa sitembei, nilikuwa ni mtu wa ndani masaa 24.
Unakojoa hapo, unajisaidia.
Nakojoa hapo najisaidia hapo hapo. Hata kulala nilikuwa naona kero. Usiku ukiingia, Mungu wangu nasema kwa nini usiku umeingia? Mara mia ikae ni mchana tu niwe naongea na watu wengine. Lakini usiku ukiingia nashindwa kusinzia, mara naota nyoka, mara nabinya nyoka, mara napigiwa mamichicha yenye mamiba, nahisi usoni nimevimba vimba. Nikiamka asubuhi sometimes naogopa hata kumuelezea wifi, ninaamua nikae tu kimya. Kwa baadaye ilifikia stage nikaamua kumwambia wifi. Wifi nilipomwambia akasema mchungaji anakuja, tuje twende nikupeleka akakuombee. Nilivyokuja botini nasikia maumivu makali, ninawasha na mwili wote unawasha, kikuna kaa vile viupele upele, lakini kwa sasa hivi navyojisikia nguvu yani hatari za kufa mtu. Hata ukiniambia nikimbie nakimbia.
Piga makofi kwa Yesu, piga makofi kwa Yesu. Yesu anaponya aponyi? Uchawi huu, maumivu yakishaisha, kidonda kitafunga tu hicho. Alikuwa ameweka ni uchawi umewekwa. Uchawi ukiwekwa kwako, kama ni sikio, kama ni moyo, kama ni kichwa, kama ni mgongo, kama ni tumbo uzae. Wachawi wako hapa hapa. Na Yesu anakuponya, unarudi huko ulikokuwa kwa ushindi katika jina la Yesu. Hebu kimbia tuone. Ndio wewe ulikuwa unaumwa? My God. Ulikuwa utembei ndio wewe? Hebu weka mic, leta mic, leta mic. Ulikuwa utembei ndio wewe?
Nilikuwa sitembei na sisimami, nilikuwa ni mtu wa kutambaa tu. Hata ndala yenyewe nilikuwa sivai, nimekuja kuvaa tu kwa leo kwa kulazimisha.
Huyu ni Bwana. Yesu anaponya. Msipoamini kwa maneno, aminini kwa matendo. Amina.
Amina.
Muaminini Mungu anaponya, msiende kwa waganga.
Amina.
Mkimbilieni Yesu, acha kukimbilia maji na mafuta mkaibiwa hela zenu.
Amina.
Mtu anapona mbele ya macho, sijamgusa. Nimesema jina la Yesu tu linatosha. Rudini kwa Mungu, Mungu anaweza kuwafinyanga upya. Acha kuhangaika na mambo yale, mganga yule, sijui nabii yule, nabii yule. Tokeni huko, mje kwa Yesu awaponye bure bila gharama katika jina la Yesu. Wachawi wanaumia, wachawi wanafedheka. Kazi kama hizo wameziweka, ukizitoa kunakuwa na vikao usiku. Jamani, kazi zetu zinaharibiwa. Mchungaji Robert anaharibu kazi zetu. Nyinyi mlioko wachawi mnajua ninachozungumza hapa. Nisaidieni kuhubiri. Humu haiwezekani kukosekana wachawi. Wachawi ni watoto, wachawi ni watu wazima, wachawi ni wazee. Wako humu usiku wanaruka ziwa hili kama mshale. Amina. Mshike jirani yako muulize, wewe unarukia wapi usiku? Unamkuta yuko Mturage, wapi kule panaitwa? Mturage shamba. Lakini mchana ni mtu mwema. Haya ndio, hizi ndio kazi za kichawi. Bwana ametupa mamlaka ya kung'oa na kupanda. Tunang'oa maumivu, tunapanda amani na uzima katika jina la Yesu. Yesu akuponye kabisa kabisa, ulale kama mtoto, kidonda kifunge. Aliyekuroga akirudia tena uchawi mrudie yeye na familia yake. Kwako iwe nguvu mara mia, ukatumike na kupeleka ushuhuda kila mahali. Katika jina la Yesu wa Nazareti nimeomba, amen.
Amina. Amina.
Enenda na uzima wako. Nimepona Kwa jina la Yesu